Mamlaka ya maji Bariadi imepewa dhamana ya kuweza kutoa huduma ya maji safi katika mji wetu wa Bariadi, na kwa saizi tunahudumia zaidi ya watu 48,630 kati ya watu 88,314. Kwa hiyo hadi saizi hali ya upatikanaji wa maji katika mji wetu ni asilimia 48.6. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa kuhakikisha kwamba wananchi wa mji wa Bariadi wanapata huduma ya maji safi na kutosheleza kwa asilimia 100 kama jinsi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 inavyoelekeza. Mipango ya mamlaka ambayo kwa sasa tunaitekeleza kuhakikisha kwamba tunafikia asilimia 95 kufikia mwaka 2025. Tuna miradi mbalimbali ambayo inaendelea sasa hizi. Mmeiona kule site, kuna mradi wa maji Ngashanda, kuna mradi wa maji Gitoya, kuna mradi wa maji Majaida, mradi wa maji Nyangaka, mradi wa maji Izunya. Ni miradi ambayo inaendelea na mmeona kwa ujumla ipo asilimia 85 katika hali ya utekelezaji. Na tunategemea baada ya kukamilika miradi hii zaidi ya wananchi 13,299 wanaenda kupata huduma ya maji safi na ya kutosheleza ambao walikuwa hawapati maji kabisa. Na hali ya upatikanaji wa maji itaongezeka kutoka asilimia 48.6 mpaka asilimia 62. Kwa hiyo ni juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba ameipa fedha za kutosha mamlaka ya maji ili iweze kutoa huduma ya maji kwa wananchi wa mji wa Bariadi. Vile vile pia kuna mpango wa muda mrefu ambao Mheshimiwa Rais baada ya kuona tuna changamoto kubwa sana ya utoshelevu wa vyanzo vya maji katika mji wetu wa Bariadi kwa sababu tunatumia vyanzo vya maji chini ya ardhi. Sasa ukiangalia ardhi yetu katika mji wetu wa Bariadi maji ni kidogo sana chini ya ardhi. Kwa hiyo serikali kama serikali kupitia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan tukaja na mpango wa kutoa maji Ziwa Victoria kuyaleta katika mji wa Bariadi. Kwa hiyo mradi kama jinsi mnavyofahamu, mradi tumesha saini mkataba na mkandarasi yupo site. Nadhani utekelezaji wa mradi unaanza siku yoyote kuanzia leo. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu mkubwa ambao unaenda kutekelezwa kutoka Busega kuja katika miji ya Bariadi na Itilima, tutakuwa tumefikia lengo na tumevuka lengo la ilani ya chama. Tutakuwa tumefikia asilimia 100. Maana kata zote 10 za mji wa Bariadi zinaenda kunufaika na huduma ya maji safi, salama na ya kutosheleza. Vile vile pia tunapata changamoto kubwa wakati wa mvua na wakati huu ambapo wenzetu wa TANESCO wametoa rai kuwa kuna changamoto ya upatikanaji wa umeme, na sisi vyanzo vyetu vyote vinatumia nishati ya umeme. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya siku huduma ya maji haipatikani kabisa kwa sababu tunashindwa kusukuma maji kwa sababu ya changamoto ya umeme. Kwa hiyo natoa rai pia kwa wananchi wa mji wa Bariadi waendelee kuhifadhi maji yanayopatikana pale ambapo tunakuwa tunachia maji yetu. Vile vile pia kama nilivyosema kwamba changamoto ya vyanzo vya maji kwamba sio toshelevu. Kwa hiyo maji yaliyopo saizi tuendelee kuyatumia. Wakati huu serikali imeshasikia kilio cha wanabariadi kuhakikisha kwamba inawaletea mradi mkubwa ambao utaondoa tatizo la maji katika mji wetu wa Bariadi kwa asilimia 100.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.